Nani yako?
Maswali gani tunaulizana hayo?
Utanijibu au utanipandishia sauti?
Bwana, nipe funguo mimi nikapumzike.
Wewe, naona umeshakuwa. Unasahau kabisa kama uko nyumbani kwangu, kwa sababu na wewe unapewa. Basi unaniona mimi ni kama Amina, si ndio? Ukishajua jinsi ya kunijibu, basi utanipigia nikuelekeze sehemu nilipo ili uje uchukue funguo. Wewe, nani kafumaniwa?
Hakuna alofumaniwa. Wifi yako Amina hajulikani alipo.
Nini?
Akili yangu.
Yaani sijui nachanganyikiwa kiasi gani. Sikumuona ndugu yako hapa.
Kwa hiyo Amina amepotea.
Ako sijasema Amina kapotea, nimesema hajulikani alipo. Apotea amekuwa chizi.
Yaani hajulikani alipo kivipi?
Bwana ya usinichoshe. Ukitaka ombea kamili twende huko mtaani tukaokote wote. Hapa nimekupa muktasari tu, habari kamili tu tukazifuate huko huko.
Shika. Ingia ndani kwanza. Usitoke mpaka nipate habari kamili. Narudia tena, usitoke. Wewe twende.
Mwanangu, ina maana vita imeanza sasa. Na kwa nini waanze na Amina?
Mama, usihukumu moja kwa moja. Huenda atarudi mwenyewe. Isitoshe, hawamjui Amina na hatumii jina la Adam Chazi. Kwa hiyo ni ngumu kujulikana.
Mimi nilimwambia baba yenu wanasheria wake haufanyi kihalali. Ona sasa, dhambi zake yeye zinatuinda sisi.
Mama, hapana. Kama kuindwa na dhambi, basi tunaindwa na dhambi zenu nyinyi wote.
Unamaanisha nini?
Kuna vitu nahisi mimi sivijui, lakini najua kila kitu.
Wa vipi hapo? Dadake baba, shikamoo.
Kwani huwezi kumuita shangazi? Wewe msela kidoti vipi?
Marahaba.
Simuona dadake baba kaitikia. Shangazi anakuwa mchawi wewe. Mwenye hela anaitwa anti. Umeona mama yako huyo? Ipo katikati, yani hana mambo mengi wala nini. Huyu ndo dadake baba.
Mama, mimi wacha niondoke.
Wa binamu tulia. Kuna tetesi nimesikia huko. Nimekuja hapa nipatie habari. Habari kamili zenye ukweli ndani yake.
Kama ni kuhusu Amina, ni kweli.
Da. Kwa hiyo Amina kapotea, hajulikani alipo.
Sasa mwanangu, hapo kuna utofauti gani?
Wanafamilia, hapo ukisikiliza kwa wengi huwezi kujua utofauti. Binamu anayepotea ni mgonjwa wa akili au mtoto mdogo au mtu mzima aliyopoteza ufahamu wa akili. Watu wazima wasipoonekana, kitaalamu nasema julikani alipo. Unaweza kusema Amina kapotea, kumbe mchizi kamfungia.
Mchizi ndo nani?
Kwa hiyo mimi nimekuwa mbea. Da. Hii zesheni.
Mchizi ndo nani kwa Amina?
Oa dada yake baba, mchizi ndo mkweo kwa Amina. Ni kijana mmoja hivi, hana muda mrefu wala nini tangu amia hapa mtaani.
Nipeleke kwa huyo mchizi.
Ah, hayo ni mambo ya kike sasa. Mimi namjua kwa kumuona tu. Jukumu la kujua anapoishi ni lenu. Mtanijulisha kinachoendelea. Mimi sipendi kusikia taarifa za familia mtaani.
Nawaza kimya, moyo wangu umechoka.
Lo, kwema. Jana hujarudi nyumbani. Kwa mara ya kwanza tangu uache kazi. Jana ndo siku ya kwanza kulala nje ya nyumbani.
Tuna kaka.
Tuna nini?
Tuna kaka, tena kaka mkubwa tu. Tuna kaka Hanifa.
Kaka kivipi? Si alikufa kipindi alipokuwa mtoto? Kaka gani mwingine?
Sijamuuliza vizuri, ila amesema tuna kaka.
Amesema nani?
Mama yetu mdogo ndo amesema.
Kaka, umeanza kuchanganyikiwa?
Hanifa, ile siku ulianguka baada ya kumuona Pili, na ile siku hakukuwa na damu. Okay. Je, kwa nini ulianguka baada ya kumuona Pili? Hanifa, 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 Hanifa.
Mwenzetu vipi, umetumwa au?
Shemeji bwana, tatumwa na nani sasa?
Kwa nini unanizibia njia? Lengo lako ni nini?
Shemeji, utanitoa roho mimi.
Makubwa haya. Kaka wa marehemu jamani. Ah. Eti kaka wa marehemu, unanichanganya akili mpaka namtabiria kifo mdogo wako.
Kumbe nakuchanganya eh?
Sio kunichanganya tu. Yaani unanitibua, unaniamsha mpaka majini yangu yaliyolala.
Kivipi?
Azizi, kuanzia leo mimi na wewe hatuna tena ushemeji.
Na
Yaani kuanzia leo mimi na wewe ni chui na paka. Mimi sio choo cha kulipia. We uchafue alafu asafishe mwingine. Mimi sio maharage ya Mbeya maji mara moja. Kingine jishikilie. Kama hiyo zipu yako haifungi, nitakusaidia kuifunga kwa mila na desturi. Sawa? Yaani umekosa haya za uso, basi hata haya za hisia. Unapataje hisia kwa rafiki wa mke wako? Kwanza hiyo nguvu ya kunisimamisha hapa umeipata wapi?
Sasa mbona unapiga kelele?
Lazima unisikie napiga kelele, maana matokeo yamekuja tofauti na matarajio yako. Hivi kwa mfano, yule Mazoea angekuwa na mdogo wake wa kike, si ungekuwa ushapita naye mbwa wewe?
We, kuwa na heshima, mimi sio mbwa.
Bosi, kuna tatizo.
Kuna tatizo gani?
Nini kimemkuta Miss Boss?
Wewe nenda ikuhusu.
Heshima gani unaitaka wewe? Ya kuchoma au ya kukaanga? Saizi yako au oversize? Unataka heshima ipi hapa? Wewe ni mbwa, tena ni mbwa koko. Woo, woo, woo. Tena sio mbwa wewe tu, mbwa wewe na kila mwanaume mwenye tabia kama yako, mwenye mke ndani lakini bado vya nje vinamtoa roho.
Kwenda huko bwana, wewe nilikuwa nakutania tu.
Kwenda huko kadanganya watoto nyoo, kwenda mwana kwenda, unaosani kila mtu akudandia eh. Kwenda huko, wengine mapenzi sio vitu vyetu.
Ya leo nauza. Hapana. Hii siuzi. Hii ngoja nipelekee mwanangu kule juu. Yule jamaa akatengenezee Cheusi hapo. Ndio narusha tu matukio yani. Na kitu kimoja nilichokigundua, na hii ndio itakuwa video yangu ya kwanza kuirusha katika Cheusi hapo. Si umeelewa? Bwana, kumbe umbea utanifanya nijenge. Nishaelewa.
Cheusi, tutagombana. Tutagombana kabisa.
Kuhusu nini? Alafu Azizi wewe, eh? Unajua sasa hivi wewe ungekuwa uko mtaani kule kuna mapolisi mnahangaika kumtafuta Amina, ila wewe sasa hivi uko barabarani hapa unapambana kupambania utelezi, au sio? Eh? Ili utelezee. Ganda la ndizi. Ndio unachokipenda, au sio?
Oya Cheusi, mwanangu sipost hiyo video mwanangu. Sema kiasi chochote kile mimi nitakupa. Ni stili mimi mwanaume mwenzio. Usifanye hivyo ndugu yangu.
Mimi bana nikwambie tu ukweli. Mimi nimeamua kujitolea niwape watu umbea unaoendelea mtaani. Mimi sihitaji kulipwa. Maana aibu yenu ndio furaha yangu mimi. Eh? Alafu naambia tulikustiri. Nikustiri wewe? Wewe akustiriwa? Wewe? Hebu nipishe mimi.
Ndio nishavuliwa nguo. Oya Cheusi.
Umenifanya nini? Mbona siwezi kuamka?
Shh. Tulia, utamwamsha Hanifa. Nataka nikamuone.
We nani? Unataka kumwona Hanifa na kuhusu nini?
Hanifa ni mdogo wangu kama ulivyokuwa wewe. Kwa hiyo nimekuja kumchukua kwa sababu wewe umeshindwa kumlinda.
Kwa hiyo ndo kaka yetu. Unampeleka wapi Hanifa?
Sehemu salama.
Naomba usimchukue tafadhali, naomba usimchukue. Naomba usimchukue. Naomba usimchukue, mimi sio kama nimeshindwa kumlea, naomba usimchukue.
Mimi unamsaidia vitu vingi sana. Mimi najitahidi hata anapoanguka namleta nyumbani. Naomba usimchukue. Naomba usimchukue tafadhali, nipe nafasi ya mwisho walau nikae naye. Naomba usimchukue. Naomba usimchukue.
Hanifa mdogo wangu, umekuwa sana. Umekuwa sana Hanifa. Naomba nisamehe sana mimi kaka yako, maana nimekuwa mbali na nyie kwa muda mrefu sana. Na kuahidi nitakuja kukuchukua. Nitakuja kukuchukua. Nawapenda sana sana.
Akili yangu, akili yangu, naona na natazama, lakini kama vile sioni. Natamani mtu angehisi ninachopitia, wanavyozania sivyo vile ilivyo.